Yeah. Habari zenu? Umeshindaje? I want to address something here, but before I proceed, make sure you like this video, make sure you subscribe my YouTube channel. Hapo ndio unapata udaku. Mimi niliwaambia nyinyi, mimi naangaliliwa na nchi mingi sana dunia nzima. I'm the international udaku. This is very very truthful. Hapa ndio unapata ujumbe kamili na kwa nini zimefanyika, why and where and what will happen after that. Okay, I'm not happy, but mambo ya Fred nitakuja na hiyo itakuwa episode nyingine. But kusema ukweli, I'm not happy with what happened for Senior Dave pale Fred alimwacha. Senior Dave wanga kuna akili ingine ambayo ni vigumu sana kupata mtu ambaye kuna akili kama ya Senior Dave. For you to fool two goons, for you to fool two goons is not an easy thing. Because the moment two men are surrounded you, they can do for you anything they want to do. But sisi sote tulikuwa tunalia, lakini the brain which God gave Senior Dave is on another level. Do whatever you can do for you to save your life. Kuna vitu zingine zinafanyika kwa majabu majabu sana. Even though ilikuwa makosa ya Senior Dave kubaki pale wakati Fred alienda, hakuwa anajua kitu ambayo itafanyika hapo. Na akili ambayo Dave alitumia, Mungu ndiye alimpea hiyo idea immediately when God saw things are not going well. Narudia, confusing agaidi hadi utoke katikati yao. Mungu kama angekuwa anaweza pea baba ya Senior Dave hiyo akili ya Senior Dave, angeweza toka kule. Na let me tell you something here. Baba ya Senior Dave hatapatikana kutafutwa, atakuja mwenyewe. Let me tell you. Hatapatikana kutafutwa, atakuja mwenyewe. Hata mtashangaa imekuwaje. Wengine watasema sijui, wengine watasema ni acting, wengine watasema tulikuwa tupima bangi, wengine watatuambia it's the power of God, wengine pia watakasirika. Na kusema ukweli, Senior Dave, don't trust Njagi kwa sahi. Hata anakupea udaku kiasi gani, don't trust him. Hata kama alikupea ujumbe ambayo ilikuwa inaendelea, don't trust him. Mimi sijaiona mtu ambayo kama Senior Dave. Let me tell you. If Dave can fool these guys, ati yeye ni morio mmoja wao, I think without that idea, Senior Dave wewe tungekuwa tunakutafuta sahi. Tungekuwa tunajiuliza yuko wapi. Lakini kwa sababu God loves you na Mungu ndiye amejua kwa nini alikuleta kufanya hiyo kazi. So usitishwe, because the moment umeacha hii kazi, watu wengi wataumia. Watu wengi watafanya nini? Wataumia. Kwa saa hii it's not the right time kulazimisha mtu kukusaidia, atakubetray. Don't force someone to help you. Mungu ndiye amejua mpango yake venye iko na amejua venye atakufanyia.
Usilazimishe mtu akuja kukusaidia sahi. Because all police officers ambao wanakuja kwako, it's either utapata anawindwa kama anakusaidia ama anakudanganya. Two things. It's either windwe kama anakusaidia ama sio real police officer. That's what I saw. Na hiyo ndio kitu nimegundua kwa hiyo studio. Wakati Tom alikuja kukusaidia, what did he did? Or what did he do? He betrayed you. He betrayed you. That's why I'm telling you. Kwa sasa hivi, chukua muda wako, utulize moyo. Omba Mungu. Wale wanaongea na madaktari kule, waongee na daktari. Senior Dave pia aendelee huko kuomba. That's what you should do. But Senior Dave, don't risk your life. Because I know you are not at peace at all. You don't have your dad by you. Shamba yenu najua uliblock. Kama saa hii naweza jua ukweli saa hii inajitokeza ati Tom ako pamoja na Chorea, Chorea kwa Tom ako pamoja na OCS. Mimi sina maoni hapo. Sina maoni yoyote. Na wewe mazuri wewe, mbona unachukua password yako unapea mtu kwa sababu ya gani? Sasa shida gani sasa? Wewe una confuse, kwani wewe ni demu? Una confuse haraka hivyo. Wanawake ndio kiumbe dhaifu. Kwani wewe pia ni kiumbe dhaifu? Hey. Yaani Dave amecheza na akili ya wale watu dakika kidogo mbio. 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 Hadi wale wakashikwa na haya. Mbio. I like the idea. Hadi ukajaribu kupiga Bravo. Sasa the moment this guy said that they know Bravo, na hiyo ni era yao. Charles alijua Bravo before, kitambo sana, alimjua kitambo. Walikuwa wanapima tu Senior Dave. Hiyo ndio kitu nikifikiria inaniuma zaidi ndugu zangu. Inaniuma, sikudanganyi. Chemba na Charles anakuanga huko. Si alikuwa na Bravo? Charles, mbona doing this now? You are with Bravo. If those people, that's their area and they know Bravo, so you are one of Bravo. Come on, 4 oxide, carbon 4 oxide.